Ni moto inawaka ukiona. Uta comment. Ni moto kabisa. Moto utaweka, moto itafanya mambo yote. Moto itapika. Ni moto hatari kabisa. Tumetumia kitu kinaitwa, tumetumia Trust Condom kwa kurefill gas. Ndio hiyo moto inalipuka, unaona ni moto kabisa. Basi hata kama sio hiyo, unataka hiyo masamadi yako, utapiga pale, utapeana, utanisaidia kunisaidia sana kwa kila mtu anaweza hitaji gas kutoka pale nyumbani, biogas tumia pale. Wewe unataka masamadi kutoa gas, kutoa amo stima, mimi niko hapa. Very good, asante kabisa. Nenda pale mbele baadaye uweze kuchukua. Asante kabisa, ni moto kabisa, na tunaamini Yesu ni Bwana, shetani hakuna kitu. Songeni hapo sawa. Raiza kabisa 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 kabisa. Ni asante kabisa. Basi kwa majina najulikana kama Kalikwera ama Apostle Elijah Kijana. Basi kwa ujana na kwa ukubwa nakupa picha yangu ya kwamba wewe unaweza anza moja kwa moja. Na kwa hapa nataka kuanza kutangaza kuhusu Kenya mzima, wanajeshi, wewe Kenya polisi, wale wana walinda hewa, wana hewa, basi na wale ndani mashinani. Katika station yetu nataka kurefill hapa Afrika Kenya wana refill gas kupitia mtungi wa gas kupitia plastic and vifaa kama panga uzazi. Wacha tuanze sasa masomo yetu. Unaichukulia hapo, unajua watapita ndani. Sawa sawa kabisa. Basi hii ni kiberiti, na hiyo kiberiti ndio tutatumia kwa kuweza kurefill hiyo gasi yetu, na hiyo ni vitu vinajulikana kama plastic. Plastic hii unaiona, nafikiri unaweza kuiona vizuri, na ukitaka kurefill gas lazima uwe na hivi vitu vitatu. Kitu ya kwanza nilipeleka pale sinema yangu, uliona pale kwa video, nilipeana pale TikTok, nikatumia kale kamkebe ya chrome na nikatengeneza ikaweza kuweza kusunguka. Na ninaomba ya kwamba wewe ulichukua pale katika TikTok ya ile mkebe ukaonyeshwa vile nilionyesha, ikarifiriwa ikaonyesha pale kuhusu vile unaweza tengeneza biogas ama biogas, kinyesi ya ng'ombe, kinyesi ya nguruwe na watu, inafanya kazi kubwa sana katika East Africa. Basi hiyo ni marashi tunatumia kwa upande wa mama alafu tunapomoa ule mtungi na baba yetu, usichukue hiyo mambo ingine kwa sehemu ingine ukapeleka TikTok kutumia simu yangu hiyo ujuzi kwa watu wengine. Natumia station peke yake, natumia station peke yake, Citizen, Inooro, ile kampuni kubwa kubwa, ndio nataka mpate masomo yangu hapa kwa hapa. Tafadhali usipite ndani kuharibu ile sinema. Mambo hii inaingia katika mambo taifa mzima. Mimi ni Mkenya mzalendo, Yesu ni Bwana. Basi wewe kamuone tukirefill gasi kupitia mitungi, kupitia ile Trust Condom. Songeni karibu, tuanze moja kwa moja. Hii ni mkebe. Mkebe huu unaona baba yetu, mkebe hii kwa hadharani kabisa, hamna kitu pale ndani. Basi angalia hapa tuone, kiberiti ndio ile, na kiberiti iko sawa. Kiberiti haina kitu kingine, ni kiberiti tu ya kawaida. Haya, sawa sawa. Basi tuanze kurefill gas kupitia ile mipira zetu zinajulikana kama Trust Condom. Sawa sawa kabisa. Baba yetu unaweza pita pale mbele ya TV ukaonekana tuko kwa mnada, sorry. Ukiona pale watu wanapita huku na huku, niko kazi, wananipenda, wanaitwa Kalikwera International. Kalikwera. Misifu. Welcome. Basi angalia hapa tuone. Tumeanza masomo yetu ya kurefill gas. Biashara ingine isimame, wala wako karibu, mtasonga karibu, tuanze masomo yetu moja kwa moja. Songeni hapa hapa, muonekane kwa sinema. Salama hapo baba yetu. Karibu baba yetu. Salimiane tuone.
Tumsaidie kwa hiyo mbili ba.
Salama kabisa. No, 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 no. Tunataka kurefill gas na ujue.
Data hiyo.
Salama, na ujue unaingia kwa mashine. Very good. Tumeanza sasa kurefill kitu kinajulikana gas yetu.
Angalia huko akupige picha.
Pole pole mzee.
Very good kabisa.
Daktari, daktari, kaa chini, eleza mzuri.
Tulia. Asante kabisa. Ukienda kurefill gasi yetu, kuna kitu kama hiyo baba, tunataka tuitumie ile kikombe kwa kuweka zile Trust condom. Basi tuanze moja kwa moja. Ukiona kitu kizuri mtakuwa mkipiga makofi. Sawa sawa. Songa kwa kamba uonekane kwa sinema yetu ikiwa salama. Usiharibu TV, usiharibu video kwa kupita vile unapita hivyo unaonekana dunia mzima. Very good. Chukua kitu kinaitwa Trust. Tumeanza na Trust. Tunataka Trust ngapi? Trust condom 4. Pitia nyuma mama. Unaonekana kwa TV. Tafadhali unateza onekana na kuku. Watu washindwe tunauzanga kuku hizi ndogo ndogo. Sawa sawa kabisa. Ndio hiyo Trust condom, ndio hiyo tunatoa. Inaitwa panga uzazi. Tupa hapa ndani. Kwa video vizuri. Very good. Tumetupa pale Trust condom 2. Hapa iko mafuta. Yale mafuta ndio inaleta shida na kanza ndani ya watu, na ndio nasikia drama alisema vitu hivi vipigwe manukato. Very good. Kamata tena ile. Nafikiri unaniona vizuri. Sinanga aibu, naitwa Kalikwera. Very good kabisa. Watu wa mboga, naomba mnaweza pita mbali, usiingie, sio picha tunachukua.
Yes. Oh, pole pole.
Ni mambo makubwa. Unaingia Citizen, naingia Inooro na YouTube, sehemu zote unaweza onekana. Tunasema Wabukusu wanakaanga hivi, hapana hivyo. Very good. Achukua kila kitu inaitwa zile kemikali tumwage hapa. Very good. Nanichukua vizuri. Namba 2, ningeomba block upande hii jameni. Hiyo sinema usiingie kwa sinema kwa kupita. Salama. Chukua marashi yetu tumefungua hapa ile marashi. Marashi original ya manukato yetu original kabisa. Chukua yale, fungua hapa. Kisha fungua, mwaga pale ndani. Baadaye tumeweka Trust condom ngapi pale? Tumeweka Trust condom 1, 2, 3. Asante kabisa. Basi tunaenda kurefill gas yetu. Na tukienda kurefill gas, nafikiri unaona moto itakuwa hapa, ni mambo yote na tutafurahi sana. Basi angalia hapa, tuanze kuingisha mambo yetu, moto ianze kuingia. Asante kabisa. Haya, very good. Naweza karibia na kuona kabisa, maana umesoma. Mkebe ya gasi inakuanga namna hiyo. Hii inakuanga overall yake, na hapa tu lazima uwe na kitu inaitwa syringe. Nafikiri unaniona ukiwa Dubai, ukiwa Uganda, Kenya, Afrika yote, East Africa. Tupendane, tuunganishe taifa yetu kwa masomo. Elimu ni kitu kizuri, watoto wetu msome na tuweze kuinua ulimwengu yetu. Asante kabisa. Baba yetu, saidia kwa mgombero bado ipate kuonekana. Huu ni mmea wetu unajulikana kama mgombero pia. Asante kabisa, nimeona baba yetu ako ndani. Ingia ndani kidogo. Haya, sawa sawa, angalia TV. Very good. Aondokea TV. Asante kabisa. Haya, angalia hapa baba yetu, rudi kwa mashini. Tuna refill gas. Hivyo tunaingianga kabisa, ujue umeingia TikTok one by one. Asante kabisa. Simama. Pana uza mkombero, simama kwanza, sinema iishe. Very good. Tumechukua zile kemikali, tumeweza kuvuruta zile kemikali zetu kupitia zile mipira za kikondomu. Ndio hiyo. Utauliza maswali, utatangaza pale na itakuwa salama. Tumechukua pale zile kemikali zetu, tumetia pale na tukaziweka hapa. Baadaye tukakamata ile kemikali ya pili. Umeona hapo? Kemikali ya pili tukaweka pale. Baadaye tukaweka zile Trust condom pale ndani. Nafikiri unaniona vizuri kabisa. Kama ni Kiswahili itaenda mkembe, tafadhali tingisha ndani ili mafuta yale ya Trust ipate kuingia pale, na ikishaingia ondoa zile mipira zetu. Baadaye zinaweza tupwa na ziwekwa pale kwa dustbin. Basi tusitumie ile mpira kwa kufanya mambo mabaya. Dunia imeisha. Tuweza kujipenda sisi wenyewe. Tuna refill gas. Tuna refill gas. Na ujua Mkenya unaonekana kila taifa. Unaweza pita hapa ndani ukiona wewe ni mkubwa, wewe hapana mkubwa. Vuta ile kemikali yetu ya ile Trust condom tulikuwa tumeitengeneza mpendwa. Asante kabisa. Sasa mambo yote tunaenda kuanza hapa moja kwa moja, alafu tuweze kumalizia. Chukua ile kitu inaitwa overall, weka pale. Gas yetu ni hivyo, wana refill gas pale, na msiniue. Msiniue wale wakubwa, makampani kubwa kubwa, Usiniue, najaribu tu kujaribu nchi yetu ya Afrika ipate kwenda mbele. Utasema kwa nini umesema siri? Kwa nini usifungue kampuni? No, nataka vijana wangu wale tumezaa katika taifa wapate kuonekana. Vijana wangu, chukua video pale namna hiyo, polepole, usihepe kwa watu. Hiyo inakwanga polepole, arudi pale kwa video. Very good. Kamata sasa gasi yetu. Ndio hii tunaenda kurefill sasa. Itawaka moto. Naona mama anakimbia kwa mitambo pale sababu anaona pengine ni kama mashini kidogo. Hii inaitwa pin. Weka funga hapa nyuma yako, ufunge vizuri kabisa hapa namna hiyo, maana gasi ikijaa isije ikatupa ule mtungi wetu. Kalikwera, karibu sana, nataka kumalizia ili tuende kuiwasha. Basi ukiweka hiyo, hii inaitwa nozzle. Na hii nozzle kuna kitu pale inaitwa jet, ili moto ipate kutoka ikiwa salama. Tuko pamoja? Simpepeshe mkono tuone tuko pamoja ama tuko kando. Asante sana. Peperusha mkono wako juu. Baba yetu naona mpendwa amepita pale juu akiangalia position mahali atasimama. Haya, very good. Funga sasa mtungi wako. Sasa ukielekesha pale. Tafuta kabisa, funga vizuri ili ifunge pale, sababu ni gas inataka kutokelezea. Very good. Pangusa hapa namna hii kwa njia mzuri. Naitwa Kalikwera. Utauliza ni hivyo. Baba yetu tumeshafunga pale, lazima uweke ile kichwa cha gasi yetu kufanya nini? Kukali yako hapa juu. Very good. Zungusha uone inaenda kabisa mpaka ijifunge yenyewe. Kasa mtungi wako iwe sawa. Pangusa mtungi wako pale nyumbani. Ukitaka kujua sana, napeana namba yangu. Namba ni 0718 0718 alafu 894 130. Kalikwera mwenyewe. Thank you, asante kabisa. Angalia hapa sasa. Tuingie sasa tuanze kuirefill. Salama kabisa. Nani atanisaidia kushikilia kale kambao? Naomba pale. Asante kabisa. Ila tuliweka pale inaitwa potassium permanganate. Salama kabisa. Kuna kambao ketu tutazuilia, mtu anaweza nisaidia kuzuilia rangi hiyo ni nzuri sana kuja ndani. Very good kabisa. Utakuwa ukizuilia vile usimame vizuri kistyle na uiname chini kistyle, wewe utaonekana TikTok, unajua unaonekana tayari. Sasa hivi tunaonekana wawili, una wazungu wanatuona. Haya, ni Mkenya mwenzangu ametoka pale, ni raia, unijui anijui. Haya, asante kabisa. Ngoja sasa tuone tutatumia nini kwa kuweza kuwasha moto wetu, maana ukiwasha hapa gas baba, lazima uwe na karatasi kama hiyo ili moto wetu ifanye nini, gas ianze kuwa hapa. Maana ukiwasha hata ile gas yenyewe ni kuambia ya kwamba haya, asante kabisa, very good. Hapa ndio itakaa. Tulia kidogo, tulia kidogo tu, kidogo, chunga kofia, kofia imeenda mbele. Angalia vile unachezanga. Tukiwasha moto wetu hapa haiwezi waka, haiwezi waka. Kuna secret kidogo, mulika sana huko, inama kidogo ili wale wanaoonekane bwana msanii. Salama, haiwezi waka, lazima uwashe hapo moto. Kisha washa ile moto, sasa tutawekelea hapa mtungi wetu. Sasa gas inaanza kuingia ndani, gas inaingia ndani, usiogope. Halo, songeni karibu vile utaonekana kwa mashini, maana nitamuuliza maswali mawili ama utaulizwa na Citizen, utaulizwa na Inooro maswali. Watu hao unawajua, mimi sijui mtu wowote. Basi asante kabisa. Very good. Tunarifiri gasi yetu. Tunarifiri gasi yetu. Tunarifiri gasi yetu. Tunarifiri gasi yetu. Naona kuna mtu anapiga pale simu. Sijui ameambiwa ng'ombe ama nini. Huyo ni kama ameambiwa ng'ombe iko. Haya, angalia hapa tuone. Moto ilikuwa imetulia kidogo sababu tuko nje public. Salama kabisa. Nafikiri unaona. Inawaka kweli? Sawa sawa. Baba yetu angalia. Lazima upashe, ukipasha unainua, kameanza kuingia kidogo. Gasi yetu inaingia pale kidogo. Gasi yetu inaingia kidogo. Baba yetu angalia. Ndio hiyo. Ndio hii inaingia kuingia.
Ndio inaingia kuingia. Ndio inaingia kuingia, usitumie nguvu. Haya, lazima uipashe na kamoto. Gasi ile inaingia, tunataka kiasi kama itafanya kazi. Unaona, wewe ukiwa na swali utauliza hawa watu wanafanya nini. Naitwa Kalikwera, baba yao. Basi na hapo nikionyesha masomo haya niko na machozi, maana pale Dandora Phase 2 Kinyago, mtoto wangu anaitwa Emmanuel Kabei alitekwa nyara pale Kinyago Police Station, na hapo next police station ya Kinyago next hapo stage Dunia, mtoto wangu alikamatwa na sijawahi ona huyo mtoto 2018 mpaka saa hii sijawahi ona huyo mtoto. Tafadhali mumwachilie aje apate kwa haya masomo, maana sina kuonyesha sasa hivi, maana alikuwa kijana wangu. Tafadhali, na kama uko na huyo mtoto mwachilie, ni mtoto wangu sana, Emmanuel Kabei. Emmanuel Kabei ni mimi babako Kalikwera mwenyewe kwa majina kamili Chrysanthus Natolo Kabei. Asante kabisa. Angalia hapa mtungi wetu nafikiri imejaa. Yes, bas. Very good. Simama sasa baba yetu. Sasa karibisha moto. Karibu muone ikiwaka sasa. Sogeni kwa kamba muone ikiwaka moja kwa moja. Unaambia ni gasi moto kwa moto, moja kwa moja. Asante kabisa. Sasa tunataka kuwasha gasi yetu. Ndio hiyo baba yetu. Ni moto inawaka ukiona. Uta comment. Ni moto kabisa. Moto utaweka, moto itafanya mambo yote. Moto itapika. Ni moto hatari kabisa. Tumetumia kitu kinaitwa, tumetumia trust condom kwa kurefill gas. Ndio hiyo moto inalipuka, unaona ni moto kabisa. Basi hata kama sio hiyo, unataka hiyo masamadi yako, utapiga pale, utapeana, utanisaidia kunisaidia sana kwa kila mtu anaweza hitaji gas kutoka pale nyumbani, biogas tumia pale. Wewe unataka masamadi kutoa gas, kutoa amo stima, mimi niko hapa. Very good. Asante kabisa, nenda pale mbele baadaye uweze kuchukua. Asante kabisa, ni moto kabisa, na tunaamini Yesu ni Bwana, shetani hakuna kitu. Songeni karibu nimuulize tena kama mnaweza kupata masomo haya. Na je, hiyo sahani ni moto, ni moto ya ajabu kabisa. Iwashe, ipige, uangalie kabisa, ni moto wa ajabu kabisa mahala pale. Asante kabisa, asante kabisa. Very good. Kwa majina ni Chrysanthus Natolo Kabei. Niko katika mnada hapa, watu kila mtu ako na biashara yake. Kuna wale wameleta mboga, kuna wale wameleta mgombero, kuna wale wameleta ng'ombe, kuna watu wote hapa. Bungoma ni amani. Bungoma kuna amani kabisa. Tafadhali mlete amani katika nchi yetu. Haya, kama umefurahia piga makofi upate kuonekana kwa TV pia. Kama umeshukuru basi unaweza piga makofi, piga makofi mazuri uonekane pale katika wazungu wanauliza mtu huyu amejulikana kabisa. Asante kabisa. Ah, very good. Ukihitaji hayo, ukihitaji hiyo masomo, ukihitaji masomo hayo, niko hapa mahali kunaitwa Misikhu Bungoma. Kuna kasehemu kanaitwa Webuye. After Webuye kuna Misikhu Center. Piga tu hiyo namba kwa hiyo simu, namba ni 0718. Namba yangu ni 0718 alafu 894 130. Shalom.